Hello, habari. Karibuni tena katika chaneli yetu ya Seven Beauty. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti somo jipya. Na leo ninakwenda kuwafundisha kufanya spell hii ambayo ina nguvu sana katika kumrejesha mpenzi au kunogesha penzi au kumfanya mpenzi uliye naye akupende zaidi au kudumisha upendo katika ndoa. Ni mambo yote yanayohusu mapenzi utakwenda kuitumia spell hii nitakayokwenda kukufundisha leo kuweza kunogesha mapenzi yako, kuweza kurudisha mapenzi yako, kuweka uhusiano mzuri na mpenzi wako. Na nimesema spell hii ni nzuri kufanya kipindi cha full moon. Ninaposema kipindi cha full moon, ninaposema full moon namaanisha mwezi kamili. Pale ambapo mwezi unakuwa kamili, upo duara zima, ile tunasema ni full moon. Na hiki ni kipindi ambacho ukifanya dawa au spell ya aina yoyote huwa inafanya kazi au kukamata kwa haraka sana. Kama unafanya dawa ya mapenzi au kusafisha mwili, ukifanya kipindi hiki mwezi ukiwa mwezi kamili au tunasema full moon, basi spell hiyo huwa unapata matokeo ya haraka sana. Hiyo tunasema ni vizuri kufanya dawa kipindi hiki cha full moon, yani mwezi ukiwa mwezi kamili. Wewe ambaye unaona mapenzi yako yanalegalega kwa mpenzi wako, mahusiano yenu yanakuwa sio mazuri, ndoa yako haipo vizuri wewe na mwenza wako, mpenzi wako hakuhudumia, hakupi kile kitu unachokihitaji, unamuomba vitu amekuomba ili kwako, hii ndio jinsi. Au mtu unampenda lakini haonyeshi kukupenda, haonyeshi upendo jinsi vile unavyomuonyesha, haurudishi kwako, hii dawa inakuhusu. Sawa, mahitaji utakayotakiwa kuwa nayo wakati wa kufanya spell hii au dawa hii, utahitajika kuwa na karatasi, na karatasi hii utakuwa umeiandika majina. Hapa utaandika jina lako na hapa utaandika jina la mwenza wako au mpenzi wako. Kwa hapo utaandika jina lako kamili na hapo utaandika jina la mpenzi wako kwenye hii karatasi. Na mmeona nimeandika kwa wino gani? Wa rangi nyekundu. Kwa hiyo na wewe utafanya hivyo, utaandika hapa jina lako na hapo utaandika jina la mpenzi wako. Na pia hitaji lingine utakalotakiwa kuwa nalo, unahitajika kuwa na mshumaa. Na mishumaa hii inatakiwa kuwa miwili. Na pia utatakiwa kuwa na uzi, ambao uzi huu utautumia kufunga hii mishumaa, kuifunga kama mnavyoona mimi nilivyoifunga, iwe sehemu moja mishumaa yote miwili, yani uifunge sehemu moja kama hivi, yani kuiambatanisha pamoja kwa kutumia uzi. Hiyo hapo mishumaa yangu. Na kitu kingine unachotakiwa kuwa nacho, utahitajika kuwa na sindano. Hii hapa ya kwangu. Hii ni sindano. Hii hapa. Hii sindano tutaitumia kuandika majina kwenye hii mishumaa. Kwa hiyo kwenye hii mishumaa kwa kutumia hii pini au sindano utaandika jina. Kwenye mshumaa mmoja utaandika jina lako, kwenye mshumaa mwingine utaandika jina la mwenza wako, mpenzi wako au mume wako. Kwa hiyo mshumaa mmoja utaandika jina lako na mshumaa mwingine utaandika jina la mwenza wako katika hii mishumaa miwili, na unaandika kwa kutumia pini au sindano. Na hitaji letu la mwisho, utahitajika kuwa na asali kidogo tu. Haya ndio mahitaji yetu muhimu kwenye hii spell yetu ya leo yenye nguvu sana unayoifanya kipindi hiki cha full moon kwa ajili ya kuboresha mapenzi yako, kumrudisha mpenzi wako, kufanya ndoa yako iwe imara. Utatumia vitu hivi kuitengeneza dawa hii. Baada ya kuwa umeshachukua hii mishumaa yako na umeandika jina kwa kutumia pini, utaandika jina lako hapa, utaandika jina la mpenzi wako kwenye mshumaa mwingine. Utakapomaliza utaishika mishumaa hii na kisha utaanza kunuia mambo yako yote kwamba mimi fulani fulani nimeishika mishumaa hii nikiwa ninaomba mimi pamoja na mpenzi wangu huyu, utamtaja jina lake, tuungane, tuwe pamoja. Utaongea kila kitu ambacho unakitaka, anipende, anisikilize, tuwe pamoja, mawasiliano yawe mazuri, mapenzi yetu yadumu, yawe vizuri, changamoto, yaani utaongea chochote kile ambacho unakihitaji kwa huyo mpenzi wako, kama ni anipende, anipe upendo, anifanyaje, utaongea huku umeshika hii mishumaa yako ambayo unakuwa umeifunga kwa uzi. Na hakikisha umeifumia basi, ya kwangu sijaifunga vizuri, ila wewe hakikisha ya kwako umeifunga vizuri na imeshikana kabisa. So utanuia huku umeishika hii mishumaa yako mpaka utamaliza kuongea maneno yako yote kwa muda wa dakika 1 au 2. Utakuwa tu unanuia kutaja jina la mpenzi wako, kumvuta aje kwako. Utaongea maneno yote ambayo unahitaji huyu mpenzi wako ambaye umeandika jina lake kwenye huu mshumaa akufanyie. Muwe pamoja muda mrefu. Yaani utaongea chochote ambacho unakihitaji huku umeshika hii mishumaa. Na wakati unanuia, tafadhali unatakiwa kuwa na imani na kile unachokifanya. Unatakiwa uwe umeconcentrate, unatakiwa usiwe na mtu anayekubugdhi, unatakiwa uwe wakati ambao ni wakati mtulivu kabisa. Wakati wa usiku ndo wakati mzuri, kipindi cha full moon, kipindi cha mwezi ukiwa mwezi kamili. Tafadhali fanya maombi haya wakati wa usiku ukiwa upo umetulia, ukiwa akili yako ipo katika kitu unachokifanya, hakuna mtu wa kukubugzi, umeconcentrate, akili yako yote umeweka kwenye hiki, umetulia, unafanya maombi haya ya kuimarisha mapenzi yako, kumfanya mpenzi wako akupende na kukupa kila unachokihitaji. So ukimaliza kunuia huku umeshika mishumaa hii, hapo unakuwa ni zoezi la kwanza umelikamilisha. Na hapo mishumaa unakuwa tayari umeiandika majina, mmoja umeandika jina lako, mwingine umeandika jina la huyo mwenza wako. Kinachofuata utachukua, na hapa nakuelezea na mkono mmoja kwa sababu mkono mwingine nimeshika simu, ndio maana inakuwa hauwezi kuelewa vizuri, lakini mtanisamehe. Kwa hiyo huu mkono wako wa kulia utachukua hiki kidole chako hiki, utachovya kwenye asali kidogo kidogo tu, sio kwamba iwe nyingi. Alafu kisha utakilamba hichi kidole chako ambacho umeweka asali, utakilamba kidogo. Na ukisha kilamba, yaani sio kwamba uilambe asali yote, hapana, utalamba tu kidogo, kujigusisha tu kwenye ulimi. Alafu baada ya hapo utaanza kufanya kama unapaka kwenye hii mishumaa kama hivi. Hapo utaendelea kunuia huku kama unaipaka hii asali ambayo umeilamba kwenye kidole chako, unakuwa kama unaipaka kwenye hii mishumaa huku unaongea kwamba kama hii asali jinsi ilivyokuwa tamu, basi na sisi mahusiano yetu yawe matamu. Huyu mwanamume anione mimi ni mtamu kuliko wanawake wote, mambo yetu yote yawe mazuri, anifikirie mimi tu, aniwaze mimi, chochote nitakachosema anisikilize, anifanyie mambo mazuri, asifikirie mtu yoyote, awe anawaza tu mimi. Yaani utaongea maombi yako wewe unayoyahitaji sasa, huku unapaka hii asali kidogo uliweka kwenye kidole chako katika hii mishumaa. Utaendelea kunuia. Kunuia ni kitu cha muhimu sana. Manuizi ndio yanayosababisha wewe ufanikiwe. Yakiwa yanatoka kweli kwenye moyo wako na umekusudia na unanuia huku ukiwa umetulia, umeconcentrate, umekaa sehemu yenye utulivu, uko peke yako, unafanya hichi nilicho kuelekeza. Roho yako ikikutuma kufanya kitu, tafadhali fanya ukiwa hauna wasiwasi, na nguvu za universe, nguvu za ulimwengu zitakwenda kukusaidia. So utakapokuwa umemaliza kunuia huku unapaka asali kidogo kidogo hivi kwenye hii mishumaa yako, hapo utakuwa umemaliza zoezi hili la kwanza. Na utakapokuwa umemaliza kupaka mishumaa hii asali kidogo huku unanuia, kitakachofuata utatakiwa kuiwasha mishumaa hii juu ya hii karatasi ambayo umeandika jina. Utatafuta kama ni chombo, kama ni kibakuli, utaiwasha hii mishumaa na kuiweka hapa, yani jina liwe chini. Yani utatafuta kibakuli chako hata kama hiki, alafu hii mishumaa utaiwasha hapa juu. Kama unavyoona hapo, nimekwisha kuiwasha mishumaa yangu ikiwa kwa pamoja yote miwili chini ya yale majina yenu ambayo umeandika kwenye hii karatasi. Na wakati huu mishumaa yako ikiwa inaungua yote miwili kwa pamoja, huu ni wakati ambao utaendelea kunuia. Utanuia manuizi yale yale ambayo umenuia wakati unaanza, na utakapomaliza kunuia utauacha mishumaa hii iungue mpaka iishilie kabisa. Utahakikisha mishumaa hii imeungua mpaka imeisha, ila utakapomaliza kunuia utaiacha tu, usiizime. Hakikisha inazimika yenyewe. So utanuia mpaka utahakikisha mishumaa hii imezimika yenyewe, na hapo utakuwa umemaliza kufanya dawa hii ya kumrudisha mpenzi au ya kurejesha mapenzi yako ambayo unaona yanalegalega, au kufanya mpenzi wako kufanyia kile kitu ambacho wewe unakitaka kwa kutumia mishumaa miwili ya rangi nyekundu. Na nimesema kipindi hiki cha full moon ndo kipindi kizuri sana kufanya dawa hizi, maana huwa zinashika kwa haraka na huwa zinafanya kazi haraka sana. So kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please nasisitiza usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya.